Ya mwisho ya ndoa ya Stephane Aziz Ki na mwanadada mwanamitindo ambaye pia ni msanii wa muziki wa Bongo Flava na mwigizaji vile vile Hamisa Mobetto, full package dada yetu, inafanyika hapa Superdome Masaki. Huu ni usiku ambao watu wengi mashuhuri wanakuja hapa kuja kumsapoti Hamisa pamoja na mume wake Aziz Ki. Sasa hivi anaitwa Hamisa Ki. Niko na brother ambaye ni msanii wa muziki, naweza kusema Bongo Flava na Singeli pia, lakini sana watu wamemsikia kwenye sikio la Singeli. Ni brother ambaye alifanya ngoma na Hamisa Mobetto. Inaitwaje?
Ex wangu.
Ile ngoma inaitwa Ex Wangu. Ni ngoma ya Hamisa Mobetto ambayo ilifanya vizuri sana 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 na ilifanya Hamisa Mobetto kuonekana ni level nyingine kwenye uimbaji. Sasa kama msanii ambaye alishirikiana na Hamisa yuko hapa leo hii, tunatamani kupata mawili matatu kutoka kwake. Mambo vipi kaka?
Fresh fresh.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Kwa wasio kujua jina la sanaa unatumiaga jina gani?
Senator Kilaka.
Okay, Senator Killer. Hongera sana, umepoa.
Asante sana.
Okay. Vipi, una feel vipi usiku kuwepo hapa Superdome kwa ajili ya dada yako Hamisa?
Najisikia furaha sana. Yeah, I feel good. Yeah.
Ulipata bahati kufanya kazi na Hamisa. Haiwezi kupingwa kwamba Hamisa ni msanii mkubwa zaidi yako, na labda wengine ndio mara ya kwanza walikuona kupitia ile kazi. Ilikuwaje ukapata connection ya kufanya ngoma na msanii mkubwa kama Hamisa Mobetto licha ya wewe kutokuwa na platform kubwa?
Ni nashukuru Mungu kwamba Hamisa mwenyewe aliupenda tu ule wimbo. Alitokea kuupenda kwao ndio ikawa bahati yangu hivyo.
Kwa ngoma ilikuwa yako?
Ngoma ilikuwa yangu na ile tuliofanya na Hamisa ni remix.
Okay. Ah, kumbe mlifanya remix au sio? Okay. Kwa hiyo Hamisa baada ya kuipenda ile ngoma ilikuwa kwaje hadi akakucheki? Yaani ilianzaanza vipi?
Hamisa akipenda kitu ajifichi, unajua. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi yeye kunicheki. Haya, aliniDM pale
Kwenye Instagram.
kwenye Instagram yangu tukayajenga, basi haikuwa ngumu.
Ndio.
Siku ile ile tulifanya jambo.
Okay.
Yeah.
Kuchekiwa na superstar kama Hamisa sio kitu kidogo, na nadhani hapo kuna mambo mengi ambayo unastahili kutueleza. Alivyokucheki Hamisa akakwambia, bwana, mimi nimependa hichi kitu na natamani tufanye kitu mimi na wewe. Naamini kwamba ile remix haikuwa kama ya kwako tena, ilikuwa ni remix ya Hamisa kwa sababu yeye ndo alihitaji.
Yeah.
Ilikuwaje? Conversation ilianza vipi na upande wa maokoto wao ukataka shingapi?
Hapana, mi nilikuwa shida yangu sio yeye anipe pesa. Mi shida yangu ilikuwa ni yeye anipeleke mjini. Yeah, kwa hiyo yeye nilimwachia wimbo. Mimi nashukuru Mungu baada ya kufanya nimezidi kukua kimziki.
Okay.
Yeah.
Alikupeleka mjini kama alivyotarajia?
Yeah, kama nilivyotarajia, kwa sababu ukizungumzia Senator Kilaka watu wanazungumzia historia ya kwangu mimi na Hamisa. Yeah, hivyo.
Okay. Tuzungumzie sasa maisha ambayo Hamisa Mobetto anayo leo. Amepita sehemu nyingi sana, lakini sasa hivi yupo kwenye mikono ya Aziz Ki. Kama msanii mwenzie na miongoni mwa watu ambao umefanikiwa kuwa naye karibu, unavyoijua tabia ya Hamisa Mobetto na unavyomuona Aziz Ki, unahisi kweli hii ndoa itaimarika?
Hai bwana, dadangu mpole sana. Kwa hiyo ndoa hii mpaka kufa. Hivyo.
Ndoa?
Mpaka kufa.
Wewe nini ambacho kinakufanya uamini kwamba hii ndoa mpaka kufa?
Kwa sababu namjua dadangu ni mstaarabu tofauti na watu labda wanapomuona kwenye media. Naona ila uhalisia, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napiga naye sana story na tunaongea vitu vingi. Kwa hiyo mimi niseme tu hapo kwamba hiyo ndoa mpaka kufa.
Hamisa Mobetto na Aziz Ki ni mpaka kuzikana.
Mpaka kuzikana.
Kuna wale ambao wanasema kwamba Hamisa hajawahi kukaa sehemu ambayo hakuna hela na Aziz Ki ni mchezaji wa mpira wa miguu na kuna wakati kiwango huwa kinapanda kinashuka. Itakuwaje kama kiwango kikishuka? Kuna ambao wanasema Hamisa atamkimbia Aziz Ki. Wewe unaamini kwamba kama inaweza kutokea, hatuombei, lakini kama inaweza kutokea kwamba Aziz Ki akawa anapitia changamoto ya uchumi, Hamisa ni mwepesi wa kuvumilia?
Yeah, atavumilia. Yeah, kwa sababu kwenye upendo wa kweli kila kitu kinavumilika. Alafu si kwamba Hamisa anapenda pesa, ila ana bahati ya kukutana na wanaume wenye pesa.
Okay.
Yeah.
Unaonaje? Unaonaje kwako wewe, unahisi kwamba ni mtu sahihi kwake kweli kweli Aziz Ki?
Yeah. Azizi ni shemeji bora, nimempenda. Hana shida hata kidogo. Yeah.
Okay. Basi sawa, sisi tukushukuru brother.
Bwana, na mimi niwashukuru pia.
Asante sana.
Asante pia.